باب تحذير النساء من إظهار الزينة للرجال الأجانب من الذهب والثياب المعصفرة ونحوها. Mlango unaotahadharisha kina mama min idhari zinati lirrijali alajanibi, kutokamana na ubaya wa kudhihirisha mapambo, kuwadhihirishia wanaume watu kando. Mapambo gani hayo? Min adh-dhahabi, kama vile dhahabu, wa thiyabi almu'asfarati, na nguo zenye rangi ya umanjano au nyekundu wanazovaa kina mama ndani ya majilbabu zao, wanahwiha, na mfano wake. Hadithi 42, hadithi Abu Huraira anasema wafakahu Allah, an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhi, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wailul linnisa'i min al-ahmarain, ole wao wanawake kutokamana na rangi mbili nyekundu. Ole wao. Neno wail lina maana ole, ole wao, chukua tahadhari. Au wail wanasema ni wadi, ni bonde katika jahannam, ni bonde katika moto wa jahannam, lakini hilo linachoma mno hilo na lina kina kirefu. Au wail kwa maana tahassur wal halaka, maangamivu kwa hawa wanawake hawa watakaoyafanya haya ambayo ametahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wailul linnisa'i, ole wao wanawake, au maangamivu yatawathubutukia wanawake, min al-ahmaraini, kutokamana na rangi mbili za wekundu, aldhahabi dhahabu, wal mu'asfar, na nguo zao zenye rangi nyekundu au ya umanjano, ambazo ni mavazi ya mapambo wanavaa wao, wale wao watoa mapambo yao yakaonwa na wasiostahiki. Mtu anatoka na kijishumizi, mwanamke anatoka amevaa labda kijiguo cha kulalia, fungua mlango atoka nje kidogo akaingia ndani, nguo ya kulalia. Hoja yake kwamba ni ndefu, imetoka juu mabegani mpaka chini. Hawa wameingia kwenye makemo makali. Na hii hadithi imekuja katika mlango wa tahdhiri. Sheria inamtahadharisha mwanamke huyu kutokamana na fitna. Wamesema ahlul ilmi, min al-ahmaraini yatahallaina bihuliyi adh-dhahabi, wale ambao wanajipamba kwa pambo la dhahabu, wayalbasna thiyaba al-mu'asfara, na wanavaa nguo muasfara zenye rangi zenye kuvutia, wayatabarrajna muta'attiratin, na wanazurura au wanadhihirisha mapambo yao, muta'attiratin, wakiwa wamejitia manukato, mutabakhtirat, wa madaha kabisa. Haya anayasema al-Imam al-Munawi rahmatullahi alayhi al-Shafi'i, jambo ambalo kwamba kwa mavazi haya wanavyovaa, kadhalika na pambo hili la dhahabu na mfano wake katika al-huli, hufanya wanaume wakageuza shingo zao watazama wanawake hawa. Kwa hiyo akahesabika mwanamke huyu dai ya shahwa, yeye ndiye anaita shahwa, anayesababisha shahwa za watu na matamanio, tahamaki yakapatikana yasiyopendeza. Nani sababu? Ni yeye huyo mwanamke. Ndio maana Mtume akasema wailun linnisa, ole wao, kwa kuwa wao ndio sababu. Haina maana kwamba wasivae dhahabu, hawaruhusiwi kuvaa dhahabu zao na mavazi yao yenye rangi yenye kuvutia ambayo yulfitu an-nadhar, yanawafanya wanaume wakageuza shingo.
Kwa ajili ya sababu kuna rangi kuzivaa kuvutia, mtu anataka kukuangalia. Hata jalabibi hizo wanazozivaa kina mama ziko rangi hazishauriwi, na bora ya rangi za majalabibi yao nyeusi. Hata kama baadhi ya ilmu wanasema rangi yoyote inaweza kavaa, isipokuwa wakasema rangi ambayo kwamba haipelekei wanaume wakageuza shingo ile inavyovuta, kwa isiwe rangi ambayo inavuta, na watu wanasijua rangi gani zinavuta, rangi hazivuti. Hadithi amesahihisha al-Allama al-Albani, isnadi yake hapa wanasema ni jayyid, akhrajahu Ibn Hibban wal Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman. Amesahihisha al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha. Sasa hivi kumeingia haya maabaya, mtu anavaa tu abaya peke yake kuanzia juu mpaka chini, alafu yani hapa kifuani kwake kote kunaonekana. Ukimwambia abaya, vaa abaya za mipira zinamsawirisha yule mwanamke, hata kama ni kirefu, lakini limemkaa kwenye mwili na linasawirisha, muonekana kifua chake, muonekana maungo yake. Ikiwa hakuna budi akuvaa abaya, basi avae juu yake na jilbab, niqabu ile ndefu imekuja mpaka chini. In kana la budda fa'il, fanya hivyo, wa illa atushauri haya maabaya ambayo yapo katika hali hiyo, sio fadhfadh